Yes, mtazamaji wa Bongo5 TV, ni zile super exclusive interview. Mimi ni Brian Hilary, lakini pia leo niko na Khan Mbarouk kutokea Clouds TV na Clouds FM, Clouds Media kwa ujumla. Huyu ni mtangazaji ambaye amekuwa mwenye maono makubwa sana, kwa sababu mara nyingi yeye ni mtu wa kuingiza zile sauti fulani hivi mithili ya documentary, na tunaonaga sometime waga anaigusaga jamii moja kwa moja, mpaka kuna siku kuna posti moja ilipostiwa kwenye mtandao wa kijamii ikionyesha hali mbaya katika mkoa fulani, na Khan Mbarouk sauti yake ilimgusa mpaka Rais Samia Suluhu Hassan, mama yetu, na akaweza kugusa na jambo likaweza kufanyiwa kazi. Ilikuwa ni issue ya maji, wananchi wanapata shida ya maji. Na tuko naye hapa Khan Mbarouk na tutakwenda kuzungumza naye mengi sana. Mimi ni Brian Hilary, karibu. Bwana, kwanza brother, heshima yako.
Sijajua salama heshima yako naitikiaje, lakini salama. Salama sana, tunamshukuru Mungu.
Okay.
Alhamdulillah.
Kwa haraka haraka, labda mtu ambaye anakuangalia hapa, kuna vitu vingi anaweza kawa na feel kichwani kwake, lakini mimi nilikuwa nataka kujua tu kwamba idea hii ya kufanya documentary ilianzaje?
Njaa siku zote inaleta ubunifu. Ukiwa kwenye dhiki akili huwa inachangamka kawaida. Ingawa by the way hii mimi ni talent ambayo niko nayo tangu nikiwa na umri mdogo. Mimi nimeingia kwenye media industry nikiwa na miaka 7. Kwa hiyo utaona umri wa maisha yangu na umri wa media umepishana miaka kama mitatu minne. Kwa hiyo tangu na miaka 7 nafanya media. Kwa hiyo namshukuru Mungu ni kitu ambacho nimekiishi, nimekuwa nacho. Kwa kitu ambacho kikifanya mara kwa mara, mazoea yanaleta tabia. Kwa hiyo namshukuru Mungu ubunifu umeongezeka zaidi. Allah amenifikisha hapa nilipo leo.
Okay. Labda kwa haraka haraka, kwa sababu unajua uko busy na ni kama heshima tumetupa, labda ungetupitisha kule kwenye yale mambo yako sasa, hata mtu ambaye anaangalia hapa aelewe kabisa kwamba kinachofanyika hapa au anayezungumza hapa ni nani.
Watu wakinipaga huo mtihani mwingi nashindwaga, lakini mimi ndio Khan Mbarouk wa content za Ubahuru, na Ubahuru iliasisiwa mwaka 2021, tuna 2025, tuna kama miaka 4 game. Mimi ni mtangazaji wa Power Breakfast na Custodian ni producer wa Power Breakfast. Nimeingia Power Breakfast mwaka 2021 same. Niko pale na Masinia, kila Masudi Kipanya, Feti, Caesar, Bonge, Ntiba na wengineo. Tunali push gurudumu. Kwa hiyo ukiingia Clouds, mimi sitambuliki kama mwana Ubahuru. Clouds mimi ni producer na mtangazaji wa Power Breakfast. Lakini pembeni ndio kuna kitu changu cha Ubahuru ambacho pia kinaruka kwenye platform za Clouds pia. Kwa hiyo wamenifungulia dunia, nimekuwa ninachotaka. Kuhusu kufanya vitu na rais kuviona na kucomment na kulifanyia kazi, nafikiri kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu nimefanya kazi yangu kama mwanahabari. So inawezekana nilikuwa nafanya kazi nyingi, lakini huenda zisilete matokeo chanya kwa ukubwa. Kwa kazi ile kwenda kwa ukubwa ule na kuleta matokeo chanya, nimewaza watu kwa Msisi, faraja na furaha waliokuwa nayo sasa hivi eti kwa sababu ya sauti yangu. Nimewaza mwanamama mjamzito alikuwa anapata shida kwa Msisi, mtoto alikuwa anakunywa maji machafu kwa Msisi Tanga, leo ana enjoy eti kwa sababu ya sauti yangu. Kwa hiyo nimshukuru sana Mungu, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, ameweza kutuheshimisha wanahabari, na pale hajamjibu Khan, kajibu wanahabari wote kwamba, na akatupa shule pia wanahabari kwamba tukifanya anaona, lakini pia tusifanye kwa ajili ya rais aone, tufanye kwa ajili tumfurahishe Mungu. Hii ni kazi ya Mungu tunafanya. Watu wengi wanadhulumiwa, watu wengi wananyang'anywa haki zao, watu wengi wanaishi kwa dhiki, watu wengi wana matatizo, watu wengi wana madhila, watu wengi wamekata tamaa, watu wengi hawana matumaini tena. Tuwe sauti zao wasiokuwa na sauti, tuzungumze kwa niaba yao. Tuache kutafuta trending story peke yake, tutafute trending story kwa Mungu pia. Tujue wanahabari tuna deni kwa sababu kuna watu wanatutegemea kwa ajili ya kuwazungumzia, na Mungu atatulipa. Sasa malipo ya Mungu anapokuja ndio kama hivyo, anakuja na vitu vingi, lakini of course tukifanya kazi ya Mungu kwa ukubwa, Mungu atatulipa.
Okay. Kama mimi ningekuwa na swali, kwa sababu wengi wanakuwa wanajiuliza kwamba huu jamaa muda wa kufanya haya anapata wapi, kwa sababu muda mwingi unakuwa uko busy. Lakini labda mimi nilikuwa nataka kujua tu kwamba the way ambavyo unavyoingizaga zile sauti ni feeling gani ambayo huwa inakujia?
Inategemea na tukio. Wakati mwingine matukio yanakuwa yanaumiza. So tukio likikuumiza linakubeba kihisia. Kubeba kihisia unafanya bora zaidi. Kuna matukio mengine yanakufurahisha. Kama leo natoa ya Gozbert kuchoma gari. Naiachia leo.
Sasa Mimi hapo kwenye kuchoma gari kwa Goodluck Gozbert, mimi nilikuwa nataka utupitishe tu.
Yule kahusisha masuala ya imani. Imani tunaheshimu imani za kila mtu. Kila mtu ana imani yake na anapaswa kuheshimiwa kwenye kile anachokiamini. Mimi sikai sana upande wa Gozbert kwa sababu kuna maskini, kuna mayatima, kuna watu wasiojiweza. Sidhani kama ni sawa. Okay, sijui kwake ni vipi, lakini binafsi nilikuwa na mawazo tofauti. Nilikuwa na uwezo kuiuza, nilikuwa na uwezo kuigawa, nilikuwa na uwezo kama imani yake imemsukuma asipokee. Lakini Gozbert wakati anakwenda kuchukua ile gari, sasa alikwenda kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu.
Nyumba inaitwa nyumba ya matamko, iko Arusha pale, nyumba ya matamko.
Nyumba ya matamko. Yule ni mtumishi wa Mungu na wote tunaamini mtumishi wa Mungu. Wewe unatuambia pale palikuwa pana ushetani. Kati ya kwenda mtumishi wa Mungu na ni shetani.
Yes, mpaka hapo ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV, mimi sina la ziada, na alikuwa ni KHAAN Mbarouk kutoka Clouds Media pamoja na Clouds FM kwa ujumla. Alikuwa akieleza kuhusiana na the way ambao wanafanya kazi yake za kuchambua na kuingiza masimulizi katika documentary kadhaa, lakini pia akatupitisha katika swala zima la msanii Goodluck ambaye ni mwimbaji mzuri wa gospel kutoka nchini Tanzania kuchoma gari yake aina ya Benz, na kama unavyojua gari ile alipewa na nabii mkuu GeorDavie, prophet kutoka kule Arusha. Lakini pia KHAAN Mbarouk ametueleza kwamba kwa nini gari ile ameichoma na akatoa maoni yake kuhusiana na ile swala. Kumbuka gari hili Goodluck Gozbert alipewa katika nyumba ya matamko ya Nabii GeorDavie pale Arusha. Mimi ni Brian Hilary kutoka Bongo5 TV na hizi ni zile super exclusive.